Pengine kwa sababu kuna matukio fulani.
Na changamoto. Hii ya hapa
Lazima tukutafute baba mlezi. Wewe ndo kaka mlezi.
Mtu Yesu ni nani?
Tunanyosha Utatu Mtakatifu.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Hapa shikamoo.
Haleluya. Alitenda miujiza. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Twende. Umetoa chunusi.
Haleluya.
Chunusi umetoa.
Yeye ni Bwana wa mabwana.
Kama hivi sasa.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Yeye ni nyota ya asubuhi. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Anasema inatokea. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa katika Kristo.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Nazungumza na mwenyekiti wa vijana Oswald Uswege Tobias Barton Mwakatobe.
Haleluya. Alizaliwa kimuujiza. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Yeye ni Bwana wa mabwana. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Quel est cet homme de Jésus? Haleluya. Quel est cet homme de Jésus? Haleluya. Il est le Tout-Puissant. Haleluya. Quel est cet homme de Jésus? Haleluya. Quel est cet homme de Jésus?
Nilikuwa nakuona.
Cet homme de Galilée. Quel est cet homme de Jésus? Alléluia. Alléluia.
Nenda huku kidogo.
Quel est cet homme de Jésus? Alléluia. Quel est cet homme de Jésus? Alléluia.
Hiyo damu
Il est le Dieu fort. Alléluia. Tu es le Dieu le Tout-Puissant.
inatuokoa,
Nani moko okokani nayo? Haleluya, haleluya. Mosusu te kaka yo Papa. Haleluya.
hiyo damu ni ulinzi wetu,
Nikaacha vyote ili kukufuata Yesu.
damu ya Yesu ni
Nimetukanwa ujinga kwa sababu yako Yesu.
hiyo damu
Marafiki wakaniacha kwa sababu yako Bwana. Wewe ni kila kitu kwangu. Haleluya, haleluya. Hata kama watanitupa sitarudi nyuma, kwa sababu niko na wewe Bwana wangu. Huyu mtu Yesu ni nani?
Jina la Kikristo
Haleluya.
nabatiza kwa jina la Yesu.
Huyu Bwana Yesu ni nani?
Kwa hiyo wewe utakuwepo kwa ajili ya kuwasupport watu.
Haleluya. Chamakanda Nzambi moyo mlenga shada ya kwamba kubatu eyo jikumbi jani ja kujibwikila munya Nzambi nsendwa mtu hey.
Wangu
Hale hale haleluya haleluya. Nikiwa kwenye gari sina woga, hale hale haleluya, kwa sababu Yesu ananilinda.
Siku ya leo tumebaki na Yesu anani wako wote.
Haleluya. Sitaogopa korona kwa sababu Yesu wangu ananilinda. Hale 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 haleluya haleluya.
Shika ndoa yako.
Utakaposikiza nyimbo hii, iwe katika nyumba yako, iwe katika gari, sehemu yoyote, au uwe kwenye ndege unasafiri, jua ya kwamba una mlinzi mkuu Yesu Kristo wa Nazareth.
Sio sana. Naomba maji.
Kwa hiyo Bwana wa majeshi kwa upande wako, usiogope wala usihofu. Kuna Mungu mkuu kuliko jina la korona. Kuna Mungu mkuu. Ndio maana tumesema ya kwamba nani kama Yesu hayupo? Nani kama Yesu hayupo? Nani kama Yesu? Haleluya. Huyu mtu ni wa pekee sana. Haleluya. Unaweza ukaomba pamoja nami ukasema, Bwana Yesu, ninakutegemea katika maisha yangu, katika mazingira yangu, naye atazidi kukutetea. Changamoto inayokuja katika maisha yako haieji, haitakuwa hiyo changamoto. Sikiliza, tatizo lililoingia katika maisha yako halitakuwa lile tatizo, halitakuwa lile tatizo lililokuja, halitakuwa. Kama lilikuwa na nguvu, lilitamani kukua mapema sana, lakini kwa sababu na miaka 5 7 ile tatizo haijakuwa, maana yake haitakuwa. Ndio muda ambao Yesu anatenda muujiza katika maisha yako. Amini na upokee hiyo katika jina la Kristo Yesu. Amen.
Futa dhambi zangu, Fute jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, nitakase kwa damu yako. Kuanzia sasa ninaachana na dunia na kuambatana wewe Yesu. Ninaamini ya kwamba Yesu alikufa na Mungu Baba alimfufua katikati ya wafu. Yesu yuko siku ya leo.
Mtu Yesu ni nani?
Mimi ni mwana.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Asante Bwana Yesu. Uko tayari kumtumikia Yesu kwa maisha yako yote?
Haleluya.
Uko tayari kumtumikia Yesu kwa maisha yako yote?
Alitenda miujiza.
Uko tayari kufa na kufufuka na Yesu na kuachana na yote yaliyopita?
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Yeye ni Bwana wa mabwana. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Yeye ni nyota ya asubuhi. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Anasema inatokea. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Alizaliwa kimuujiza. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Yeye ni Bwana wa mabwana. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Quel est cet homme de Jésus?
Naomba mweke nani haraka haraka jamani.
Haleluya. Quel est cet homme de Jésus? Alléluia. Il est le Tout-Puissant. Alléluia.
Nyimbo.
Quel est cet homme de Jésus? Alléluia. Quel est cet homme de Jésus? Cet homme de Galilée. Quel est cet homme de Jésus? Alléluia, Alléluia. Quel est cet homme de Jésus? Alléluia. Quel est cet homme de Jésus? Alléluia. Il est le Dieu fort. Alléluia. Tu es le Dieu le Tout-Puissant. Alléluia. Nani moko kokokani nayo. Hallelujah, hallelujah.
Omba kwa ajili yake.
Mosusu te kaka yo Papa.
Uwezo wa Bwana uambatane na wewe kuanzia sasa.
Hallelujah.
Mamlaka ya nguvu ya Kristo iambatane na wewe kuanzia sasa.
Nikaacha vyote ili kukufata Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Vilivyokuwa vinakufuatilia visikufuatilie tena katika jina la Yesu Kristo.
Nimetukanwa ujinga kwa sababu yako Yesu. Marafiki wakanyacha kwa sababu yako Bwana. Wewe ni kila kitu kwangu.
Shikilia ule vizuri.
Haleluya, haleluya.
Shikilia ule vizuri hapo.
Hata kama watanitupa sitarudi nyuma, kwa sababu niko na wewe Bwana wangu. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Uko tayari kufa na Yesu na kufufuka naye?
Huyu Bwana Yesu ni nani?
Sema kwa kinywa chako.
Haleluya.
Uko tayari?
Makanda Nzambi moimlenga shada ya kwamba kubatu eyo jikumbi jani ja kujibikila munya Nzambi sendwa mtu hey.
Ninakubatiza
Hale hale haleluya haleluya.
jina la Yesu. Kila
Nikiwa kwenye gari sina woga, hale hale haleluya, kwa sababu Yesu ananilinda, haleluya.
kitu kimezikwa laana ya mama kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Sitaogopa korona kwa sababu Yesu ananilinda.
Shika, leta nje,
Hale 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 haleluya hale.
leta nje. Endelea na kuombea. Kaka, leta nje, endelea na kuombea.
Utakaposikiza nyimbo hii, iwe katika nyumba yako, iwe katika gari, sehemu yoyote, au uwe kwenye ndege unasafiri, jua ya kwamba una mlinzi mkuu Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa hiyo Bwana wa majeshi kwa upande wako, usiogope wala usihofu. Kuna Mungu mkuu kuliko jina la korona. Kuna Mungu mkuu. Ndio maana tumesema ya kwamba nani kama Yesu hayupo? Nani kama Yesu hayupo?
Tayari
Nani kama Yesu? Hale hale haleluya. Huyu mtu ni wa pekee sana. Haleluya. Unaweza ukaomba pamoja nami ukasema, Bwana Yesu, ninakutegemea katika maisha yangu, katika mazingira yangu, naye atazidi kukutetea. Changamoto inayokuja katika maisha yako haieji, haitakuwa hiyo changamoto. Sikiliza, tatizo lililoingia katika maisha yako halitakuwa lile tatizo, halitakuwa lile tatizo lililokuja, halitakuwa. Kama lilikuwa na nguvu, lilitamani kukua mapema sana, lakini kwa sababu na miaka 5 7 ile tatizo haijakuwa, maana yake haitakuwa. Ndio muda ambao Yesu anatenda muujiza katika maisha yako. Amini na upokee hiyo katika jina la Kristo Yesu. Amen.
Nasi tayari kufa na Yesu na kufufuka naye oh, katika maisha yako yote. Nakubatiza nasi katika jina la Yesu.
Mtu Yesu ni nani? Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Alitenda miujiza. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Yeye ni Bwana wa mabwana. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Yeye ni nyota ya asubuhi. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Anasema inatokea. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Alizaliwa kimuujiza. Haleluya.
Nani?
Huyu mtu Yesu ni nani?
Uko tayari
Haleluya.
kufa na Yesu na kufufuka naye?
Yeye ni Bwana wa mabwana.
Naamini Yesu ni Bwana katika maisha yako. Umeokoka eh?
Haleluya.
Shika sasa nikubatize.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Bora na naamini. Ninakubatiza.
Haleluya.
Bora amen.
Quel est cet homme de Jésus?
Katika jina la Yesu Kristo.
Alléluia. Quel est cet homme de Jésus? Alléluia. Il est le Tout-Puissant. Alléluia. Quel est cet homme de Jésus? Alléluia. Quel est cet homme de Jésus? Cet homme de Galilée.
Kufa na Yesu na kufufuka naye.
Quel est cet homme de Jésus? Alléluia, Alléluia. Quel est cet homme de Jésus? Alléluia.
Ninakubatiza
Quel est cet homme de Jésus?
Nazareth.
Alléluia. Il est le Dieu fort. Alléluia. Tu es le Dieu le Tout-Puissant. Alléluia. Nani moko kokokani nayo.
Inesi, karibu.
Alléluia, Alléluia.
Uko
Mosusu te kaka yo Papa, haleluya.
Kufa na Yesu kufufuka naye, kuambatana naye siku zake zote za maisha.
Nikaacha vyote ili kukufata Yesu, nimetukanwa ujinga kwa sababu yako Yesu.
Sema Bwana Yesu asifiwe. Ninakubatiza, ninakubatiza Yesu katika maisha
Marafiki wakanyacha kwa sababu yako Bwana, wewe ni kila kitu kwangu. Haleluya, haleluya. Hata kama watanitupa sitarudi nyuma, kwa sababu niko na wewe Bwana wangu. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Huyu Bwana Yesu ni nani? Haleluya. Chamakanda Zambia moyo mlenga shada ya kwamba kubatu eyo jikumbi jani ja kujibwikila munya zambi nsenga mutu hey.
Uko tayari kufa na Yesu kufufuka naye kabisa? Penda Yesu katika maisha yako yote.
Hale hale haleluya haleluya. Nikiwa kwenye gari sina woga, hale hale haleluya, kwa sababu Yesu ananilinda. Haleluya. Sitaogopa korona kwa sababu Yesu ananilinda. Ale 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 haleluya haleluya. Utakaposikiza ujumbe huu, iwe katika nyumba yako, iwe katika gari, sehemu yoyote, au uwe kwenye ndege unasafiri, jua ya kwamba una mlinzi mkuu Yesu Kristo wa Nazareth.
Karen, okoka. Penda Yesu. Uko tayari kufa na Yesu kufufuka naye?
Kwa hiyo Bwana wa majeshi yuko upande wako, usiogope wala usihofu. Kuna Mungu mkuu kuliko jina la korona. Kuna Mungu mkuu. Ndio maana tumesema ya kwamba nani kama Yesu hayupo? Nani kama Yesu hayupo? Nani kama Yesu? Hale hale haleluya. Huyu mtu ni wa pekee sana. Haleluya. Unaweza ukaomba pamoja nami ukasema, Bwana Yesu, ninakutegemea katika maisha yangu, katika mazingira yangu, naye atazidi kukutetea. Changamoto inayokuja katika maisha yako haitakuwa hiyo changamoto.
Msiba, okoka mwanangu.
Sikiliza, tatizo lililoingia katika maisha yako halitakuwa lile tatizo, halitakuwa lile tatizo lililokuja, halitakuwa.
Uko tayari kumpokea Yesu kabisa, kufa pamoja naye?
Kama lilikuwa na nguvu, lilitamani kukua mapema sana, lakini kwa sababu na miaka 5, 7 ile tatizo haijakuwa, maana yake haitakuwa. Ndio muda ambao Yesu anatenda muujiza katika maisha yako. Amini na upokee hiyo jina la Yesu.
Nataka vipi, sitaki Uko tayari? Okoka. Pokea Yesu kwenye maisha yako.
Wameisha eh?
Mtu Yesu ni nani? Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Alitenda miujiza. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Yeye ni Bwana wa mabwana. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Yeye ni nyota ya asubuhi. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Anasema inatokea. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Alizaliwa kimuujiza.
Swali. Njoo kwanza.
Haleluya.
Nataka nigeuze hivi.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Nataka nigeuze. Nataka nigeuze hivi.
Haleluya.
Unajua utafikia mtandaoni.
Yeye ni Bwana wa mabwana. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Quel est cet homme, Jésus? Haleluya. Quel est de Jésus. Alléluia. Il est le Tout-Puissant. Alléluia, Alléluia. Quel est cet homme de Jésus? Alléluia. Quel est cet homme de Jésus? Cet homme de Galilée. Quel est cet homme de Jésus? Alléluia, Alléluia. Quel est cet homme de Jésus?
Mipango, mipango.
Allez, allez, alléluia.
Nakusubiria wewe.
Quel est cet homme de Jésus? Alléluia. Il est le Dieu fort. Allez, allez, alléluia. Tu es le Dieu le Tout-Puissant. Alléluia. Nani moko tokokani na yo?
Badi Mwakatobe
Ale, haleluya, ale.
tayari
Mosusu te kaka yo Papa, haleluya.
pia maisha yote.
Nikaacha vyote ili kukufuata Yesu. Nimetukanwa ujinga kwa sababu yako Yesu. Marafiki wakaniacha kwa sababu yako Bwana. Wewe ni kila kitu kwangu. Haleluya, haleluya. Hata kama watanitupa sitarudi nyuma, kwa sababu niko na wewe Bwana wangu. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Huyu Bwana Yesu ni nani? Haleluya. Chamakanda Zambia moile shada ya kwanga kubatu. Oh. Jikumbi jami katukingi kila munya zambi senga mutu.
Jamani, tumemaliza. Mungu awabariki sana.
Ale, ale, haleluya.
Imeandikwa, enendeni ulimwenguni mote na mkawafanye hubiri Injili na kuwafanya wote wawe wanafunzi wangu, kiwabatiza kwa jina lake Kristo.
Nikiwa kwenye gari sina woga, sababu Yesu.
Na leo neno hili limetimia tena kwa mara nyingine katika maji haya na katika huduma ya Jerusalem Apostolic City, sisi majogoo wa Yesu. Baada ya kufundisha neno la Kristo tangu Januari mpaka Novemba, tumepata watu ambao wamekubali kumpokea Kristo na zaidi ya yote kubatizwa pia. Mungu wa neema endelea kuwabariki wote. Ni wito kwa yoyote ambaye pia haujaokoka au umebatizwa, umeokoka lakini bado hujabatizwa, unahitaji kututafuta kwa namba 0657578880 kusudi na wewe upate mafunzo mazuri, ili katika awamu ya pili ambayo ni ya Desemba na wewe usikose.
Huyu mtu ni wa pekee sana.
Mungu akubariki sana. Sisi ni majogoo wa Yesu, kwa kuwika kwetu wengi wataamka.
Unaweza ukaomba pamoja nami ukasema, Bwana Yesu,
Sisi ni wengi kama nyota za juu. Sasa tunaweza tukaenjoy kidogo katika maji ya bahari. Huu ni uumbaji wa Baba yetu, kwa hiyo tunafurahia.
Kuja katika maisha yako haiji, haitakuwa hiyo changamoto. Sikiliza, tatizo lililokuja katika maisha yako halitakuwa, lile tatizo halitakuwa, lile tatizo lililokuja halitakuwa. Kama nilikuwa na nguvu nilitamani kukua mapema sana, lakini kwa sababu na miaka 5 7 ile tatizo haijakuwa, maana yake haitakuwa.
Asifiwe.
Ambalo Yesu anatenda miujiza katika maisha yako.
Bwana asifiwe.
Mimi napokea hiyo katika jina la
Sisi ni majogoo wa Yesu. Kauli mbiu yetu inasema kwa kuwika kwetu,
Wengi wataamka.
kwa kuwika kwetu sisi ni wengi, sisi ni wengi.
Wengi wataamka. Kama nyota za juu. Kama nyota za juu.
Wote tuseme tunawaita kwa Yesu. Twende wote
Tunawaita kwa Yesu.
tuseme tena,
Tunawaita kwa Yesu.
kwa kuwika kwetu
Wengi wataamka.
sisi ni wengi.
Kama nyota za juu.
Amen.
Amen.
Shalom, shalom. Sisi ni vijana wa Jerusalem Apostolic City. Leo tumekuja kubatizwa.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Karibu na wewe kwa Yesu upate ubatizo wako.
Haleluya.
Na unaitwa na wewe unaitwa nani?
Alitenda miujiza.
Kwa majina naitwa Stanley Shedrack Abeli, natokea kanisa la
Okay.
Haleluya.
Jerusalem Apostolic City.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Karibuni vijana wenzangu.
Amina. Na wewe hapo unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Agnes Karoti.
Yeye ni Bwana wa mabwana.
Karibuni sana Jerusalem Apostolic City.
Oh, leo ilikuwa siku yako ya kubatizwa.
Haleluya.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Okay, fine. Na wewe je, unamwambia nini mtazamaji?
Namkaribisha aje abatizwe na yeye.
Okay.
Asubuhi, haleluya.
Shalom, shalom, shalom. Asante. Leo tumemaliza safari yetu ya Bwana.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Nilisema kabisa kwamba tarehe 25 tutakuwa na safari ya ubatizo
Haleluya. Anasema inatokea, haleluya.
na tumemaliza kazi kubwa ya ubatizo.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Tumetimiza tayari asilimia ya kile Kristo alichosema.
Haleluya.
Yesu alisema, enendeni ulimwenguni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, atakayeamini na kubatizwa ataokolewa.
Alizaliwa kimuujiza, haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Kwa hiyo hiyo ni safari njema sana, tumemaliza tayari.
Haleluya.
Bado tuko kwenye mvua nzuri sana,
Yeye ni Bwana wa mabwana, haleluya.
kwa maji makubwa ambayo unayaona, maji mengi sana.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Unajua ni wito wangu kwamba katika awamu ya pili ya Desemba na wewe uwepo.
Haleluya. Quel est cet homme de Jésus?
Awamu ya pili ya Desemba na wewe uwepo, tuzamishwe pale kwenye maji.
Haleluya. Quel est cet homme de Jésus?
Nilisema ubatizo ni alama ya mfano wa kifo cha Kristo Yesu na kufufuka kwake, kutoka katika kitabu cha Warumi 6 mstari wa kwanza mpaka wa 11.
Haleluya. Il est le tout-puissant. Haleluya. Quel est cet homme de Jésus?
Ukisoma pale utaona ninachokuambia.
Alléluia.
Wakolosai sura ya 2 mstari ule wa 12 utaona kile ninachokuambia.
Quel est cet homme de Jésus?
Kwa hiyo usifunge moyo wako.
Cet homme de Galilée.
Unahitaji pia kuokoka na kumjua Kristo na kuja kubatizwa kama wamama, wa baba na vijana waliobatizwa.
Quel est cet homme de Jésus? Alléluia, Alléluia.
Mungu akubariki sana kabisa. Lakini siku ya kesho sasa ni tarehe 26, upanga wa Elisha.
Quel est cet homme de Jésus? Allez, allez, alléluia.
Kwa hiyo itakuwa ni asubuhi saa 2 kabisa hadi saa 7:30.
Quel est cet homme de Jésus?
Upanga wa Elisha unayokata kila kitu, anakwambia siku ya kesho Jumapili, Jerusalem Apostolic City, mahali hapatoshi.
Alléluia. Il est le Dieu fort. Allez, allez, alléluia.
Mungu akubariki sana, nakupenda.
Tu es le Dieu le Tout-Puissant.
Karibu sana, tunakuwika wote, wengi wataamka.
Alléluia.
Sisi ni wengi kama nyota za juu.
Nani moko kokokani nayo?
Nyota za juu.
Ale, haleluya, hale.
Unajua sifa ya nyota haiogopi giza. Sisi hatuogopi giza.
Mosusu te kaka yo papa, haleluya.
Sisi huwa tunafanikiwa mahali ambapo watu wengine hawafanikiwaki, kwa sababu sisi tunapenda giza kwa ajili ya sisi kuangaza. Kukiwa jua hivi nyota haiwezi kaangaza.
Nitaacha vyote ili kukufata Yesu.
Tunahitaji giza ili nyota iangaza. Maanake mahali palipo wachawi, mahali palipo waganga, ndipo pale sisi tunaangaza.
Nimetukanwa ujinga kwa sababu yako Yesu.
Bwana akubariki sana na kupenda. Karibu sana Jerusalem Apostolic City, na Mungu wa neema ataendelea kubariki.
Marafiki wakanyacha kwa sababu yako Bwana. Wewe ni kila kitu kwangu. Haleluya, haleluya. Hata kama watanitupa sitarudi nyuma, kwa sababu niko na wewe Bwana wangu. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Huyu Bwana Yesu ni nani? Haleluya. Chamakanda Nzambi moyi mlenga shada ya kwamba kubantu heiyo jikumbi jani ja kujibwikila munya Nzambi nsendwa mtu hey. Hale, hale, haleluya, haleluya. Nikiwa kwenye gari sina woga, hale, hale, haleluya, kwa sababu Yesu ananilinda. Haleluya. Sitaogopa korona kwa sababu Yesu wangu ananilinda. Hale, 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 haleluya, haleluya. Utakaposikiza nyimbo hii, iwe katika nyumba yako, iwe katika gari, sehemu yoyote, au uwe kwenye ndege unasafiri, jua ya kwamba una mlinzi mkuu Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa hiyo Bwana wa majeshi kwa upande wako, usiogope wala usihofu. Kuna Mungu mkuu kuliko jina la korona. Kuna Mungu mkuu. Ndio maana tumesema ya kwamba nani kama Yesu hayupo? Nani kama Yesu hayupo? Nani kama Yesu? Hale, hale, haleluya. Huyu mtu ni wa pekee sana. Haleluya. Unaweza ukaomba pamoja nami ukasema, Bwana Yesu, ninakutegemea katika maisha yangu, katika mazingira yangu, naye atazidi kukutetea. Changamoto inayokuja katika maisha yako haieji, haitakuwa hiyo changamoto. Sikiliza, tatizo lililoingia katika maisha yako halitakuwa lile tatizo, halitakuwa lile tatizo lililokuja, halitakuwa.
Kama lilikuwa na nguvu, lilitamani kukua mapema sana, lakini kwa sababu na miaka 5 7 ile tatizo haijakuwa, maana yake haitakuwa. Ndio muda ambao Yesu anatenda muujiza katika maisha yako. Amini na upokee hiyo katika jina la Kristo Yesu.